Lakini ukweli we ni nyoka, una utu hata kidogo. We ni nyoka muuaji, umeloa damu, kiti chako kimejaa damu, cheo chako umekipata kwa damu, damu zimemwagwa ili ukae kwenye hicho kiti. We ni nyoka, we sio binadamu. Alimadam lugha tunayoongea na lugha wanayoongea ni lugha mbili tofauti. Hawa sio wenzetu, sio wenzetu. Kwenye misiba wasije watuache tu tunalia. Yaani hata sura zao tukiziona kiukweli zinatukera, zinatuumiza. Kwa sababu tukiziona sura zao, kwa mfano mtu anakuja kwenye msiba wa Kardinali Pengo, alafu misiba ya Watanzania wengi waliouawa, Watanzania wengi waliotekwa, hatolei majibu yoyote, wako wapi? Unafikiri mtu anajaribu kuonyesha nini? Anajaribu kuonyesha kwamba mimi nina utu, ila tu nyie ndo mnaniona mimi kama sina utu. Lakini ukweli we ni nyoka, una utu hata kidogo. We ni nyoka muuaji, umeloa damu, kiti chako kimejaa damu, cheo chako umekipata kwa damu, damu zimemwagwa ili ukae kwenye hicho kiti. We ni nyoka, we sio binadamu. Unakuja kwenye misiba ya watu ambao wanakuwa wako upande wa wanaodai haki ili uonekane kana kwamba wewe ni binadamu. Ukweli we ni nyoka, we ni nyoka. Na usikae karibu ili kusema mimi mbona nilikuwa kwenye ule msiba, kwa nini wanaendelea tena kulalamika? Niwapongeze Kanisa Katoliki kwa kuwanyima nafasi ya kuongea lolote hawa ma CCM kwenye ibada ya kumwaga Kardinali Polycarp Pengo. Nisome kidogo maandiko katika Mhubiri 9 mstari wa 15. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Maneno yenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Mahali pengine Sulemani anasema wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, lakini waovu wakiwa na amri watu huugua. Mahali pengine Sulemani anasema kwenye Mithali kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Nawapongeza sana Kanisa Katoliki kuwanyima nafasi ya kuongea lolote kwenye ibada hiyo ya kumwaga Kardinali Polycarp Pengo. Napongeza kwa sababu moja, hao watu mngewapa nafasi ya kuongea lolote. Moja, wangeitumia hiyo nafasi kuwasimanga, yani kuonyesha yale ambayo huwa mnapinga mabaya, mnapinga uonezi, mnapinga dhuluma, mnapinga mauaji. Hiyo nafasi wangeitumia kuwasimanga kwamba kwa kweli dini sijui msichanganye dini na siasa, kwa kweli dini zitumike kutuunganisha. Lakini maana ya kuungana sio hiyo. Kama dini zingekuwa zinatakiwa zitumike kutuunganisha, maana ya kuungana, usifanye jambo ambalo litamuumiza jirani yako, kwa sababu wewe usiniumize kwanza, ukaniulia mwanangu, ukaniulia ndugu yangu, halafu umeshaua unasema tuungane, sisi ni wamoja, tuko pamoja, sisi ni wale wale, tusitengane, sijui msihubiri injili za kuwatenganisha tu. Hapana, muuaji anakuwa muuaji. Wewe tungekuwa tuko pamoja, usingeniulia ndugu zangu, usingeua watoto wa ndugu zetu. Sasa mngewapa hiyo nafasi moja, wangeitumia kuwasimanga na kuelezea yale yote mnayofanya kudai haki.
Hamkutakiwa kufanya hivyo. Yaani hawa wanywa damu na wauaji wao kitu ambacho wanakijua ni kwamba kila eneo watakalopewa nafasi ya kuongea, moja, watatumia hilo eneo kuzima sauti za watu wanaolia, wanaolalamika, wanaosema mili ambayo haionekani iko wapi, mlifukia wapi, mlizika wapi. Kwa wao nafasi yote wanaipata, kwanza wanajaribu kuonyesha acheni kulia, msiendelee kuongea yale Oktoba 29, acheni kulia, acheni kuongelea yale, kuendelea kuongelea yale ni kuligawa taifa, kuendelea kuongelea yale kutako kuna kauli kama hizo, kuendelea kuongea yale ni kuligawa taifa, kuendelea kuongea yale ni kututenganisha. Lakini nyie mlivyokuwa mnaua, mlikuwa muoni kuwa mnaligawa taifa. Hao walioua kama sio nyie walivyokuwa wanaua na mkuwazuia, kuonyesha kwamba kuto kuwazuia ni kubariki, ni kuonyesha tuko pamoja, hilo linaloendelea ni sawa. Hamkuwa mnaona huko ni kuligawa taifa, ila anayeongea kwa nini mmeua, huyo ndo analigawa taifa, huyo ndio halitendei haki taifa. Kwa hiyo kuwaua Watanzania ambao walikuwa wanalalamikia haki zao, wanalalamikia ndugu zao kutekwa, kuuawa, kuwaua hao ndio kuliunganisha taifa, ila kulalamikia kwa nini mliwaua ni kuligawa taifa. Hilo ni la kwanza, kama mngewapa nafasi ya kuongea. Pili, hao mngewapa nafasi ya kuongea, wangeitumia hiyo nafasi kufafanua jinsi ambavyo walivyoua ndugu zetu, ama jinsi ambavyo mauaji yaliyofanyika Oktoba 29, aidha wao kujitoa kwamba hawahusiki ama kufafanua kwamba mlikuwa mna makosa, nyie ndio mliochochea, nyie ndio sijui mnaonekana ni wachochezi, viongozi wa dini, kwa sababu nafasi yoyote mtakayowapa wauaji waongee popote popote popote. Ndio maana kule Rakatei Makandoji kule CPCT kule walipewa tu nafasi ya kuongea, wakasema atakayeomba awe roho amemshuhudia, tuelekee upande huu, tuombee Ikulu. Kwa nini? Kwa sababu walimpa nafasi ya kuongea, walimpa nafasi ya kuongea. Sasa mmefanya vizuri kuwanyima nafasi ya kuongea lolote, yani hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Padre Kitima kwanza alivyosema wasimame, inatosha sana. Lakini kimsingi hawa ma CCM kwenye misiba yetu wasingekuja kabisa. Sababu ni kwamba hawa sisi tunavyopinga mabaya, sisi tunavyolalamika ndugu zetu kuuawa, kutekwa, hawa wanajipambanua kwamba sisi ni waovu, sisi tunaiharibu nchi. Unaenda kwenye misiba ya watu wanaoiharibu nchi kwenda kufanya nini wewe? Hivi baada ya Mungu kumpiga Farao na watoto wote wazaliwa wa kwanza wa Misri kufa, ulisikia wapi Musa alienda kuzika watoto wa Farao? Kwa sababu hawa wauaji ndio wanajipambanua ni akina Musa, wanajipambanua ni akina Yoshua kwenye hotuba zao mabungeni na kwingineko, wanajipambanua hawa ni akina Yoshua hawa. Hawa wanataka kuivusha Tanzania kwenda nchi ya ahadi hawa, na wanajipambanua kwamba kuua ndugu zetu ni kama ni pigo la Mungu, wakati ni pigo la mashetani ambao wamewajaa. Sasa unakuta kwamba sisi wao wanatuhesabu ni maadui kwa sababu ya kupinga mabaya, lakini wanavyotuhesabu maadui wanakuja kwenye misiba yetu, wanakuja kufanya nini? Wanakuja kufanya nini? Haya, ndugu zetu wameuawa Oktoba 29, wengi hawa hawajawahi kutoa idadi ya waliouawa, wanaongelea kila siku miundombinu. Pili, hawajawahi kukiri kuwa wao walihusika kuua ama walisimamia kuua ama walikuwa wana wajibu wa kuzuia watu wasiuawe, ila wanakiri kusema zile zilikuwa ni hatua stahiki na ile nguvu ilikuwa ndo nguvu stahiki. Kwa sababu nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Nguvu ndogo ilikuwa ni tuwaache wananchi wapindue serikali. Hoja ni serikali ilikuwa wapi? Nyinyi nani aliwapa mamlaka ya kuwa serikali? Pale tulikuwa tunafanya uchaguzi wa kuchagua serikali, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Tuwaache wapindue serikali. Wapindue serikali ipi wakati serikali haikuwepo?
Ama ninyi mlikuwa mmeshajipitisha kuwa serikali? Kwa hiyo ndugu zetu wameuawa, hawa hawajawahi kuonyesha uchungu wowote, kuumizwa kokote. Sidhani kama hata wametoa pole pole kwa watu ambao ndugu zao wameuawa. Hawakuwahi kujua kwamba kuna lolote limeendelea ndani ya nchi. Ndugu zetu wameuawa, wao wameendelea na hafla za kuapishana, wamemaliza kuapishana, wameanza kutoa hotuba. Wale waliouawa hawakuwa Tanzania, wameenda mara wale waliouawa, nyie wazee ndio hamkuwazuia watoto wenu. Wameenda mara wale waliouawa walilipwa kwa ajili ya rasilimali zetu. Rasilimali zenyewe ni mnaita tu zetu, lakini zinaliwaje, zinaishaje, nyinyi ndio mnajua. Sasa naongea nini? Naongea kwamba hawa wauaji ukiwapa nafasi ya kuongea popote, kitu watakachokianza cha kwanza ni kutetea yale mauaji. Sasa naongea wamefanya vizuri kuwanyima nafasi ya kuongea kwa sababu kadhaa. Moja, hawa watu hawakutakiwa kabisa kukanyaga misiba yetu. Misiba yetu hawakutakiwa kabisa kukanyaga, hasa misiba ya watu kama RC, Roman Katoliki. Juzi wameibuka Wakatoliki feki wa Wakorintio wa 13 hadi 10. Hawajui Biblia, hawajui vitabu vya Biblia, hawajui vifungu vya Biblia, hawajui nidhamu ya kanisa Katoliki, hawajui liturujia, hawajui ibada, yani hawajui chochote. Wanaanza kuimba nyimbo za Kipentekoste kwenye RC. Wanavaa vijola. Wameibuka Wakatoliki wa vijola ambao kabisa wanaonekana kabisa walikuwa ni UVCCM fulani. Tafiti na video zinaonekana kabisa huyu alikuwa ni UVCCM. Kwa hawa ndio ambao walienda kushtaki kwa Papa kwamba hatuelewi mwenendo wa Askofu Ruwaichi, au hatuelewi mwenendo wa Padre Kitima, hatuelewi mwenendo wa mwenyekiti wa nini TEC, hatuelewi mwenendo. Kama hamuelewi mwenendo, haya, miongoni mwa hao ambao hamuelewi mwenendo wao amekufa, mnaenda kufanya nini? Mnaenda kufanya nini? Mnaenda kwenye msiba wa mtu ambaye mmemshtaki hamuelewi, mnaenda kufanya nini? Haya, tuache hiyo. Huyu Padre Kitima mwaka jana alivamiwa. Katika kuvamiwa mpaka leo polisi haijatoa majibu ya uchunguzi nani walimvamia. Haijatoa majibu ya nani walimvamia. Lakini ninyi ambao mmeshindwa kutoa majibu, kwa sababu polisi na nyie serikali ni wamoja. Polisi ni chombo kinachosimamiwa na serikali. Kiongozi wa serikali ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote. Ninyi mnaenda tena kwenye misiba yao, mnaenda kufanya nini? Toeni jibu kwanza, nani alimvamia huyu? Hawa wanapokuja kwenye misiba yetu wanajaribu kutuneutralize tusiendelee kudai damu za ndugu zetu. Wanajaribu kuonyesha sisi na wao ni wamoja, lakini ukweli sio huo. Sisi na wao sio wamoja. Yaani hawa ni mangoromiko kabisa, wanakunywa damu za watu. Na wao ilibidi tu kama ni kwenye misiba yao wazike wenyewe, misiba yetu wazike, kwa sababu sisi na wao ni tofauti, ni tofauti kabisa. Kama wao ni Wamisri, sisi ni Waebrania. Kama wao watajipambanua, wao ni Waebrania, sisi ni Wamisri. Lakini tunakataa sisi na wao kuwa kitu kimoja. Sasa wakati mwingine mchawi anaweza kawa anakaa karibu na wewe ili ionekane kana kwamba ni binadamu wa kawaida, lakini kumbe ni mchawi, ni mnywa damu, ni liwaji. Ni liwaji kabisa. Yaani kwenye misiba yetu wasije, watu ache tu tunalia peke yetu. Watu ache tu tunalia peke yetu sisi kabisa, kwa sababu tulipofika sasa ni kama wao na sisi ni watu tofauti. Sisi tukisema ndugu zetu waliuawa, wao wanasema hakuna aliyekufa, au wanasema nashangaa kusikia watu waliuawa, au wanasema ile nguvu iliyotumika ndio ilikuwa stahiki. Alimadam lugha tunayoongea na lugha wanayoongea ni lugha mbili tofauti. Hawa sio wenzetu, sio wenzetu. Kwenye misiba wasije, watu ache tu tunalia. Yaani hata sura zao tukiziona kiukweli zinatukera, zinatuumiza. Kwa sababu tukiziona sura zao, kwa mfano mtu anakuja kwenye msiba wa Kardinali Pengo, alafu misiba ya Watanzania wengi waliouawa, Watanzania wengi waliotekwa, hatolei majibu yoyote, wako wapi?
Unafikiri mtu anajaribu kuonyesha nini? Anajaribu kuonyesha kwamba mimi nina utu, ila tu nyie ndo mnaniona mimi kama sina utu. Lakini ukweli we ni nyoka, una utu hata kidogo. We ni nyoka muuaji, umeloa damu, kiti chako kimejaa damu, cheo chako umekipata kwa damu, damu zimemwagwa ili ukae kwenye hicho kiti. We ni nyoka, we sio binadamu. Unakuja kwenye misiba ya watu ambao wanakuwa wako upande wa wanaodai haki ili uonekane kana kwamba wewe ni binadamu. Ukweli we ni nyoka, we ni nyoka, na usikae karibu ili kusema mimi mbona nilikuwa kwenye ule msiba, kwa nini wanaendelea tena kulalamika? Na hiyo nafasi wangewapa waongee, lazima wangeongea kutetea mauaji waliofanya, lazima wangeongea kusema msiendelee kudai mili ya watu, msiendelee kulialia, kanisa lituunganishe tu wamoja. Maana ya umoja sio huo. Maana ya umoja sio wewe kuteka, kuua, halafu kusema tu ya umoja. Maana ya umoja ni matendo. Umoja ni matendo. Umoja ni vile ambavyo wewe utakuwa unahakikisha mtoto wa mwenzako ni kama mtoto wako. Kama mtoto wako wewe unahakikisha hauawi, hatekwi. Maana ya umoja, ukisema kanisa lituunganishe, viongozi wa dini watuunganishe tuwe wamoja, tuhubiri amani. Amani, mtu aweze akawa na amani mtoto wake ajue aliko, mtoto wake ameuawa, wengine hata miili ya watoto wao hawaioni. Hatuhubiri amani. Nahimiza viongozi wa dini kwanza, yani hilo neno la viongozi wa dini lina kera, hasa ukilisikia analiongea mwanasiasa, kwa sababu akimaliza tu viongozi wa dini lazima wakimbule na neno fulani ambalo yani linachoma moyo. Mimi kiukweli nawapongeza sana kanisa Katoliki kuwanyima nafasi ya kuongea hawa ma CCM ambao wameshatuumiza katika mengi. Nawapongeza mno mno mno. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka mafichoni, ikiwa mwenyewe nalia kutoka mahabusu ya polisi. Sema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Endelea kudai damu za ndugu zetu waliotekwa, waliouawa kwa namna mbalimbali, tukiamini sana wakati unakuja ambao Mungu anaweza kulipa kisasi juu ya damu hizi. Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na kazi na maisha yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mara natha. Amen.